Karibuni Darajani 1905, sehemu pekee ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea katika lugha ya Kiswahili. Kulikuwa na mtanange wa Chelsea dhidi ya Liverpool. Ilikuwa ni mechi ambayo watu wengi waliisubiria sana, kwa sababu ndio timu mbili ambazo zina uhakika kukimbizana na Manchester City. Kila mtu anategemea kati ya Liverpool, Chelsea pamoja na Manchester United kumsumbua Manchester City katika kombe hili la Premier League. Mechi ilianza vizuri kama kawaida. Liverpool alikuja kama alivyoanza Arsenal, anatukimbiza, anakabia juu, anatafuta goli la mapema ili wao kutuliza pressure, kumwacha Chelsea kumfata waanze kutandika kwa counter. Chelsea tuliwasoma na sisi hatukukaa nyuma, wakawa wakija na sisi tunawafata. Mwisho wa siku wakaamua kutulia baada ya kuona kwamba tukiwafata tunawakosa zaidi, na kuwa na mtu kama Romelu Lukaku pale mbele inamfanya Matip pamoja na Van Dijk kukosa uhuru katika beki wa kutuliza mpira na kuangalia pa kupiga pasi, kwa sababu kila mpira ukienda mbele Lukaku lazima wasumbue, na unapokuwa na striker kama Lukaku ukimpa nafasi ya kuzembea lazima akumalize. Kwa hiyo wakapiga mpira dakika 10 za mwanzo wakatulia. Chelsea tukaihamisha shilingi, tukawakimbiza sana, tukatengeneza nafasi nyingi. Bao la kwanza linafungwa na Kai Havertz, pigwa kona moja matata sana, mtoto akapiga kichwa cha ufundi, mpira kama unaenda juu alafu ukaanza kushuka wenyewe chini. Wale watu ambao walisomaga physics A level inaitwa projectile motion, kama unaikataa hivi ila katika engo fulani inashuka chini. Alisson akasafiri kadri anavyoweza, ile ngoma alikuwa hawezi kuipata.
Big Rom's in there. Havertz with the flick, it's in!
Tin. Yes.
Near post flick headers, so dangerous. Chelsea lead at Anfield. Kai Havertz with another big goal to add to that growing collection. Lukaku has
Mpaka dakika 40 Liverpool alikuwa ameshakubali matokeo. Ukiangalia uso wa Klopp ulikuwa umeshaanza kukubali matokeo. Alikuwa anasubiria kipindi cha pili akabadilisha mfumo. Firmino akatolewa, ambapo Klopp amesema ameumia, lakini mimi nahisi katika nafasi kubwa Firmino alipotea kwa 100%. Christensen alimpoteza Firmino pale katikati. Kwa hiyo hata kama aliumia kidogo, Klopp akaona kuliko amalize dakika 45 bora amlete Jota ili aweze kupasha miguu, sawa, ili aweze kupata momentum ya mpira. Dakika ya 42 pale kwenda ndipo mechi ikaleta burudani. Huyu Martin Taylor ndio mtu ambaye kipa alimchezea lafu Alonso ya wazi kabisa, akampa kadi ya njano Alonso. Ile ilivyokuja kupitiwa akabadilisha ile kadi ndo akatupa penati. Huyu ndio mtu ambaye Maguire alimkanyaga Michy Batshuayi katika sehemu zake nyeti, sehemu zake muhimu. Kilichotokea ni kwamba Batshuayi ndo alionekana kwamba anakosa, ndiye aliyetulambisha kadi Kovacic, kadi nyekundu katika mechi ya FA kama sikosei dhidi ya Arsenal, ambapo Kovacic alipigwa njano ya pili wakati yeye ndo aliyekanyagwa. Kwa sababu faulo imetokea, sheria ya handball inasema kwamba mpira lazima mkono ufate mpira, ila mpira ukiufata mkono sio handball. Na mpira kuufata mkono maana yake nini? Mpira ukipigwa ukagonga kwenye sehemu ya mwili alafu ndo ukaja kwenye mkono, kipindi hicho mkono upo katika hali yake ya kawaida, yani haujaunyanyua juu, sio handball, inaitwa ball to hand. Na hiyo ndio sheria ambayo ipo. Na ukiangalia ile faulo, mpira uligonga kwenye paja la Reece James ndio ukaja kwenye mkono. Kwa hiyo katika uhalisia wa ile sheria, Reece James hakutakiwa kupewa kadi nyekundu na wala haikutakiwa kuwa penati. Ndio maana VAR walimwambia Martin Taylor, nenda kaiangalie hiyo faulo ufanye maamuzi. Hata hajaangalia video, kageuka nyuma, katoa nyekundu, kaeka penati. Swali ni je, kilichomfanya yeye haamini kwamba ile ni penati na ni kadi nyekundu ni nini kama hajaangalia pale kwenye video? Ndio maana Tuchel pamoja na Mendy na kina Rudiger kina Azpilicueta wakaanza kumlalamikia, lakini ndio hicho ambacho kilitokea. Reece James akapigwa kadi nyekundu akatolewa, Salah akapiga penati akafunga. Kwenda kucheza na Liverpool Anfield ni game ngumu, na ukiangalia N'Golo Kante aliumia.
He was in there, Salah, and he was onside. Henderson.
Kwa hiyo uko Anfield dhidi ya Liverpool mko pungufu, alafu N'Golo Kante mchezaji bora wa kiungo wa Chelsea ambaye anasabika ni kiungo bora duniani kwa sasa hivi, naye anatoka.
Ni sawasawa yule askari wa Kipemba akavamia ikulu ya Marekani pale pale Marekani bila silaha, hana bulletproof, kavaa vesti na boxer. Yaani ilikuwa ni vita ngumu kabisa. Thomas Tuchel anakwambia kupewa kadi nyekundu Anfield na kumpoteza N'Golo Kante ni sawasawa na dunia iligeuka juu chini. Lakini kwa nini nilimpenda Thomas Tuchel? Kwanza alituliza pressure ya wachezaji. Cha pili akapunguza idadi ya makinda kwa kumtoa Havertz na kumuingiza Thiago Silva. Cha tatu akaenda pure back five, kwamba hakuna kufunguka kizembe. Kwa hiyo na wale wazoefu waliobakia uwanjani, mtu kama Romelu Lukaku, mtu kama Azpilicueta, wakabaki ndani kuhakikisha kwamba lazima tunatoka na point. Walivyorudi kipindi cha pili, mechi ilikuwa tamu sana, kwa sababu Liverpool alikuja kadri anavyoweza, hakupata pa kutokea. Sasa Chelsea alipomaliza ni wapi? Tunajua kabisa kiungo cha Liverpool sio kizuri. Magoli ya Liverpool hayatengenezewi katikati, yanatengenezewa pembeni. Kwa hiyo Chelsea aliforce wachezaji wake kukabia pembeni. Mason Mount alikabia kulia, Kovacic aliingia nafasi ya Kante akawa anakabia kushoto. Tukawaacha wapasulie katikati, kwa sababu tunajua katikati hawana kiungo mwenye uwezo wa kupasua. Ni tofauti na timu kama Manchester City ambao wana Kevin De Bruyne, tofauti na timu kama Manchester United ambao wana mtu kama Bruno, kwamba anaweza akatumia uzoefu wake pale katikati akamaliza mambo, ila Liverpool lazima wapitie pembeni. Kwa hiyo tukahakikisha pembeni mpira hautengenezwi. Ndio maana unaona katika press conference Tuchel anasema kuna kipindi tulihisi kama tuna uwezo wa kuwapiga bao la pili, kwa sababu baada ya kuwabana, kumuona Klopp ameshindwa kubadilika ndani ya uwanja, akajua hawa jamaa sasa tukawapiga bao la pili. Kwa hiyo ndio jinsi mpira ulivyokuwa. Na kwa sababu gani naamini kwamba Tuchel ni mbaya kwenye kukaba? Gemu nzima ukiangalia kwenye kile kipindi cha pili tulicheza faulo 4 tu. 4 tu. Manake tuliwakaba wale wajinga tukihakikisha turuhusu faulo ili wao wapate nafasi ya kufunga. Ndivyo jinsi Thomas Tuchel alivyomaliza Klopp. Game ilikuwa tamu sana, niliikubali sana. Naamini tutakavyokutana raundi ya pili ya Stamford Bridge, wale jamaa lazima tuwanyooshe. Yule jogoo lazima tumnyonyoe manyoya bila kumwekea maji ya moto na bila kumchinja kwanza. Na naomba niweke habari zingine, nipeleke pongezi kwa N'Golo Kante kwa kuwa kiungo bora wa UEFA, nimpe pongezi Mendy kwa kuwa kipa bora wa UEFA, na pia niweze kumpa pongezi Jorginho kwa kupata nafasi ya kuwa mchezaji bora wa Ulaya kwa kufanikiwa kuchukua Super Cup, kachukua UEFA, kachukua Euro. Ni mimi Peter Kelenge, let's go Chelsea, sign out.